Yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Tazama, nitaziongeza miaka yako kiasi, siku zako kiasi cha miaka 15. Kitabu cha Luka mlango wa 7 mstari wa 11 mpaka mstari wa 17. Luka 7:11 mpaka 17. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wengine wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie, akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakimchukua wakasimama, akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashukia wote waliomzunguka, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kwa mara ya tatu, Mungu yuko hapa kupokea shukrani yako. Bwana asifiwe. Na amenituma asubuhi ya leo kukutangazia juu ya taarifa ya pili. Kukutangazia juu ya taarifa ya pili. Na katika maisha yetu zipo taarifa nyingi za kwanza ambazo zimekuja katika maisha yetu, na ziko taarifa nyingi za kwanza ambazo wengi pia tunatembea nazo. Na hizo taarifa za kwanza mara nyingi zinakuwa ni taarifa ambazo zinaumiza, zinakuwa ni taarifa ambazo zinavunja moyo, zinakuwa ni taarifa ambazo hazitii moyo, zinakuwa ni taarifa ambazo zinakatisha tamaa, zinakuwa ni taarifa ambazo zinaweka hofu ndani yako, zinakuwa ni taarifa ambayo unawaza juu ya kesho kama kutaendaje, zinakuwa ni taarifa ambazo zinaweza zikaharibu hata imani yako. Lakini nimetumwa kwa neno la Bwana asubuhi ya leo kukuambia ya kwamba ipo taarifa ya pili kwa ajili yako. Isaya alitumwa na Bwana aende kwa Hezekia aliyekuwa anaumwa. Na Isaya alipofika kwa Hezekia akamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana ugonjwa huu utapona, utakufa. Biblia inayosoma ikasema Hezekia aligeukia ukutani, akageuza uso wake ukutani. Hakuzungumza na Isaya, hakuzungumza na aliyeleta taarifa ya kwanza, alizungumza na aliyemtuma hiyo taarifa, na akazungumza naye akamweleza juu ya yale aliyoyatenda na jinsi alivyoenenda kwa uaminifu mbele zake, na alivyojitahidi kutenda haki na alivyojitahidi kutenda mema. Akamweleza Bwana, akamwambia Mungu, kumbuka. Na alipomweleza namna hiyo, Isaya yule yule aliyetumwa taarifa ya mauti, Isaya huyo huyo akarudi tena kwa taarifa ya pili, akamwambia siku zako zimeongezwa kwa miaka mingine 15. Taarifa ya kwanza ilikuwa ya mauti, taarifa ya pili ni ya uzima. Labda hamjanielewa. Taarifa ya kwanza ilikuwa ni ya mauti, taarifa ya pili ni ya uzima. Usiumizwe na taarifa ya kwanza, Yule mama kwenda makaburini. Biblia inasema wamebeba jeneza, wanalikimbiza sawa sawa kulipeleka kaburini, na tuna uhakika kaburi lilishachimbwa, tuna uhakika. Lakini lile jeneza ni la mtoto pekee wa mama mjane, ndiye mtoto pekee aliye naye na mume wake alishakufa. Lakini wabeba jeneza hawajui ni mtoto pekee, hawajui ni kitu gani, wanachojua ni kwenda kuzika, ndicho kilichobaki. Na Biblia inasema na makutano wengi walikuwa wanamsindikiza. Wanamsindikiza wapi? Kuzika ndoto yake, kuzika mtoto wake wa pekee, kumzika mtoto pekee wa kiume wa yule mama mjane. Yesu wa Nazareti aliye hai alitokea kwenye lango la Naini, akakutana na yule maiti anachukuliwa nje. Yesu alipokutana na yule maiti, cha kwanza, breki ya kwanza alipiga kwa yule mama, akamwambia, mama, usilie. Hivyo unajua ukitulizwa na Yesu katikati ya dhoruba, Yesu anakutuliza, anakuambia mwanangu, usilie, relax, usijali. Anamwambia yule mama, usilie. Wamama mnanielewa ya kwamba uchungu wa huyu mama ulikuwa ni wa kiasi gani? Haukuwa uchungu wa kawaida. Alafu Yesu anamtuliza tu kirahisi, mama, usilie. Soma Biblia yako. Hakuomba ruhusa ya wabeba jeneza, hakuomba ruhusa ya mchungaji anayeenda kuongoza hiyo misa ya kumzika, hakuomba ruhusa ya ndugu zake, ya ndugu zake za wajomba, ya baba mkubwa, ya baba mdogo, hakuomba ruhusa. Biblia inasema alienda moja kwa moja akaligusa jeneza lile lililokuwa limebeba yule mtoto. Alafu akasema wale walikuwa wamelibeba wakasimama kwanza, akasema, kijana, nakuambia inuka. Hii ni neno la kimamlaka, sio kwamba naomba uinuke. Kijana nakuambia inuka. Biblia inasema kijana akainuka, akaanza, akakaa, akaanza kusema. Yesu akamchukua mtoto akampa mama yake. Sikia, taarifa ya kwanza tunaenda kuzika, taarifa ya pili jeneza halijafika kaburini katika jina la Yesu. Taarifa ya kwanza, mama umeshafiwa, utalia tu, lakini lazima tumzike. Lakini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bado hamjanielewa. Natangaza taarifa ya pili kwenye hii madhabahu. Natangaza taarifa ya pili kwenye hii madhabahu. Ninajua una taarifa ya kwanza. Taarifa ya kwanza inakuliza, taarifa ya pili imebeba neema katika maisha yako. Taarifa ya kwanza haikutii moyo, taarifa ya pili inatia moyo. Taarifa ya kwanza inaeleza ya kwamba mtu ameshakufa, taarifa ya pili hajafa bado. Taarifa ya kwanza inaonekana kama vile hiyo biashara imekufa. Tuna taarifa ya pili, hiyo biashara haijafa katika jina la Yesu. Taarifa ya kwanza ni kwamba baada ya korona kuna watu watafilisika. Taarifa ya pili ni kwamba tunatoka utukufu mpaka utukufu mwingine. Hiyo ni taarifa ya pili tunatangaza katika hii madhabahu. Taarifa ya kwanza ulikuwa nayo ni watoto wako walikuwa wanafeli darasani, kwa hiyo hata una mashaka na kidato cha sita anavukaje? Taarifa ya pili, yeye ni kichwa wala sio mkia. Taarifa ya kwanza ilikuwa inasema kwamba tutakufa wengi. Taarifa ya pili, hata sasa tuko hai na Bwana. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Natangaza taarifa ya pili. Mwambie jirani yako, achana na taarifa ya kwanza. Tunatangaza taarifa ya pili kwenye hii madhabahu. Taarifa ya kwanza, umeambiwa utafukuzwa kazi, umeandikiwa na barua. Hiyo ni taarifa ya kwanza. Taarifa ya pili tunakuambia aliyekuweka ni Mungu, hatoki mtu hapo, na hata kama ukitoka, Mungu atakufungulia mlango mwingine ambao sio wako. Watu wa taarifa ya pili, tunatangaza taarifa ya pili katika kazi zako, tunatangaza taarifa ya pili kwenye biashara, tunatangaza taarifa ya pili kwenye afya yako, Taarifa ya pili, sitakufa ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Sijui una taarifa gani ya kwanza? Mimi sijui. Sijui ni taarifa ipi ya kwanza unayo. Muulize jirani yako, hivi una taarifa ipi ya kwanza? Sijui ni taarifa gani imekujia ya kwanza. Katikati ya taarifa ya kwanza na ya pili kuna maombi. Katikati ya taarifa ya kwanza na ya pili, Yesu anaingia hapo katikati, lango la Naini, anazuia jeneza. Taarifa ya pili ina matumaini.